Kweli mtu anaweza kuzungumza hayo magonjwa ya koo na yamegawanyika kwa kiasi kikubwa maeneo mbalimbali. Tunaelewa koo ni sehemu ambayo inatoka juu kabisa ya pua na inakwenda mpaka sehemu ambapo koo la hewa linaanza. Na kwa kiasi kikubwa ndiko ambako magonjwa mengi yanatokea, ingawa sisi pia tunadili mpaka kwenye koo la hewa na koo la chakula, kwa maana ya kwamba kuna watu wanashindwa kupumua vizuri na watu wanashindwa kumeza chakula vizuri. Kwa hivyo sasa hapa kuna matatizo mbalimbali, lakini ambayo yako kwa wingi zaidi na hasa sasa hivi kwa watoto ni haya yanayohusu tonsils au Kiswahili tunaita mafindofindo. Na kubwa zaidi kuna watu wanasema mtoto ana nyama za pua. Ni kweli zinakuwepo, lakini zinakuwa nyuma kwenye koo hilo la pua. Sasa hizi haya ndio mambo makubwa ambayo zaidi yanajitokeza kwa watoto kwa sasa hivi. Lakini pia kuna watu wanasikia kwenye koo kwamba kuna kitu kinamkereketa, anakuwa kama anatamani kumeza, lakini akimeza kile kitu hakimezeki. Lakini kuna wengine wanapata shida katika kuzungumza, ghafla anaona sauti imekata au inakwaruza au inaparama. Kwa hivyo na vyenyewe vinatokea kwa kiasi kikubwa. Lakini wapo ambao wanashindwa kumeza chakula. Hiyo pia inatokea aidha kwa kusikia maumivu au kwa kama kitu kimebana kwenye koo na sasa anashindwa kula. Alikuwa anaweza kula ugali, alikuwa anaweza kula wali, alikuwa anaweza kula viazi. Mara ghafla anaanza kuona hawezi kumeza vizuri hivyo vitu, na inakuwa mwendelezo, na mwisho wa siku anashindwa hata wakati mwingine kumeza mate yake. Lakini pia watoto tunaona wanakuwa na vitu mdomoni kama hizi pesa shilingi, hizi coins. Ghafla inakwenda kwenye koo la hewa au ghafla inakwenda kwenye koo la chakula. Kwa hivyo hayo ni matatizo yote ambayo yanaweza kutokea katika mfumo wa koo. Ya tatizo la tonsils, kwanza nielezee kwa ufupi kabisa kwamba tonsils ni kiungo cha mwanadamu ambacho anazaliwa nacho na ni kiungo muhimu zaidi. Kinasaidia katika kutengeneza kinga kwenye eneo letu la mdomoni na kinywa kwa ujumla. Sasa kwa nini mtu anapata changamoto kama hizo za tonsils? Inatokea kwa sababu kazi ya tonsil ni kutengeneza kinga. Sasa pale ambapo huyu binadamu anakutana na uambukizo mara kwa mara, zile tonsils zinafanya kazi kubwa, kwa hivyo zinaanza kuongezeka ukubwa wake. Na zinapoongezeka ukubwa ndiko ambako mtu anaanza kupata changamoto ya kushindwa kumeza vizuri, changamoto ya kuzuia hewa kupita, na hasa tunaziona kwa watoto. Umeona? Na lakini pia kwa watu wakubwa inatokea. Baridi ni moja ya kitu ambacho kinaweza kusababisha mtu akawa anapata kila wakati hizo tonsil au tonsillitis au mafindofindo kwa lugha ya Kiswahili. Baridi inachangia kwa sababu baridi, kuna mwingine anakuwa ana mzio wa baridi au ana allergy na baridi. Kwa hiyo pale ambapo vile viungo vimehisi kuna ubaridi mkubwa eneo la mdomoni, vinafanya kazi ya kutengeneza cells, vinafanya kazi ya kutengeneza kinga kwa kiasi kubwa. Sasa zile seli ndio zinazokuja kuleta changamoto, mtu anaanza kuhisi maumivu, mtu anaanza kushindwa kumeza chakula. Lakini pia ukipatikana uambukizo wote na zile seli zikazidiwa, ndiko ambako maumivu yale yanatokea zaidi. Na nikazie kwamba tunazoziona kwa kiasi kubwa kwamba ni kubwa ni hizi tonsils ambazo ni kubwa, lakini tonsils zipo kuanzia hapo mdomoni zinakwenda mpaka kwenye koo la hewa. Na kule kwenye koo la hewa kuna vitu tunaviita vocal cords. Maarufu huku mtaani tulizoea kuona mwimbaji akiimba vizuri anasema yule bwana ana vocal nzuri, anapiga vocal sana yule. Lakini lile neno vocal limetokana na hicho kiungo ambacho binadamu anazaliwa nacho na ndicho ambacho kinatuwezesha kuongea. Hata mimi naongea hapa vizuri kwa sababu vocal cords zangu zinafanya kazi vizuri. Sasa ukiamka tu ghafla asubuhi, pengine unashindwa kuongea vizuri, inawezekana huyo mtu labda alikuwa na mafua, amepata allergy ya mafua ile, au labda vumbi, au kuna chochote kimepita kwenye hilo koo la hewa, na hasa hiyo sehemu ya box la sauti inayoitwa vocal cord, na zile vocal cord zikapata changamoto. Zikivimba zinafanya sauti inakuwa ya kuparama au ya kuparaza. Sasa zinaweza zikavimba kwa sababu ya allergy, zinaweza zikavimba kwa sababu mtu ametumia sauti yake kuzidi uwezo wake. Kwa mfano, mwalimu anapofundisha darasa au mtu yote anapohutubia watu wengi, anatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo kuna misuli ambayo ipo kwenye hizo vocal cords ikichoka, Inaweza kuleta changamoto kama hiyo. Kwa hiyo matumizi makubwa ya sauti yanaweza kusababisha mtu akashindwa kuongea vizuri. Lakini kuna hilo swala la allergy, kwamba mtu amepata allergy yote, inaweza kuwa ni mafua, inaweza kuwa tu vumbi limeingia huko likaenda kuleta madhara kwenye hiyo vocal cord, mtu anashindwa kuongea vizuri. Lakini pia kuna watu wanaopata huku mtaani tunaita kiungulia. Kiungulia kikizidi, yale majimaji yenye asidi kutoka tumboni sasa yanarudi kwenye koo la hewa, na yakifika pale yanachoma choma. Kumbuka asidi inachoma choma. Kwa hiyo ikichoma choma zile vocal cords zinavimba na mwisho wa siku mtu anashindwa kuongea vizuri. Kawaida hazitaki kuwa zimevimba, zinatakiwa kuwa katika hali yake ya kawaida ili ziweze kugusana. Zikigusana kuna pressure inayotengenezwa chini ya hizo vocal cords, ndio inayotuwezesha sisi kuongea vizuri. Kwa hiyo kukitokea tu mabadiliko katika hicho kiungo, huyo mtu atashindwa kuongea vizuri. Lakini pia kuna wanaopata vivimbe katika hizo vocal cords, pia wao wanaweza wakashindwa kuongea vizuri. Kuna wenye saratani katika koo la hewa, pia wao wanaweza wakashindwa kuongea vizuri. Kwa hizo ni moja au ni sababu chache tu ambazo zinaweza zikafanya mtu akashindwa kuongea vizuri. Magonjwa kati ya nilotaja common ni hayo yanayohusu mafindofindo au tonsillitis pamoja na hizo nyama za pua. Tunapokea wagonjwa wengi na hasa kundi la watoto. Ninashukuru kwa sasa hivi kuna mwamko mkubwa kwa wazazi kutambua kwamba hii ni changamoto na sasa twende tukafuatilia hizi huduma. Watu wamekuwa wanasema kwamba kwa nini sasa hivi magonjwa haya ya pua, magonjwa ya koo au masikio yamekuwa na ongezeko kubwa. Kumekuwa na ongezeko kubwa kwa sababu ya kuongezeka kwa utaalamu na huduma sasa zinafikika kwa urahisi. Nitakupa mfano mmoja. Zamani kabla mimi sijaja hapa Kitete, baada ya kutoka shule, hata mimi nimekuwepo kabla sijaenda shule, tulikuwa tunawaandikia watoto tukiona ana changamoto anabidi aende Bugando, anabidi aende Benjamin Mkapa, inabidi aende Muhimbili. Sasa kwa sasa hivi mtu akisikia kwamba tayari daktari bingwa yupo Tabora, kwa hiyo watu wengi wanatufuata. Na ndio maana inaanza kuonekana kwamba mbona hii shida ni kubwa, ni kubwa. Shida ilikuwepo isipokuwa ule uelewa haukuwa mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi mtu akitibiwa, mtoto wake akipata huduma kama hiyo, anamwambia bwana, mimi mtoto wangu alikuwa na hivi na ametibiwa sehemu fulani na amepata huduma kama hiyo. Kubwa zaidi hasa kwa watoto. Watoto kuanzia, kuna wengine wanaanza mapema chini ya mwaka mmoja, labda miezi 7, 8. Kubwa analokuja na linalalamikiwa na mzazi au wazazi ni kupumua kwa shida, kukoroma. Kukoroma ndio changamoto kubwa ya kwanza ambao wanakuja nayo. So mtoto wangu anakoroma sana, lakini akilala usiku anapumua kwa shida, anashtuka, mdomo unakuwa uko wazi, kwa anapumua kwa kutumia mdomo. Lakini kubwa jingine katika mafindofindo anapata homa. Kuna watoto wanaokuja wanakuwa na homa kali, inapimwa vipimo vingine malaria, anapimwa UTI, anapimwa labda typhoid na vingine vyote vinakuwa hakuna shida hiyo. Lakini ukija kumwangalia mdomoni unakuta zile tonsils zimevimba, ziko nyekundu kuonesha kwamba zimepata uambukizo. Kwa hiyo atapata homa, atapata changamoto katika kumeza chakula. Kuna wengine wana homa au joto likiwa kali zaidi, kuna watoto wengine wanapata paka degedege. Lakini pia hata kwa watu wazima kinachokuwa kubwa zaidi kwamba anasikia maumivu makali wakati wa kumeza chakula. Hata wakati mwingine mate tu anashindwa kumeza mwenyewe. Lakini pia kuna dalili ya kuwa na harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo pia inaweza ikapelekea mtu akapata hiyo changamoto. Kingine wanapata mkereketo mkubwa kwenye koo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anaweza kaamka tu asubuhi akapata mkereketo mkubwa, na sasa hicho kitaonyesha kwamba huyu mtu kweli sasa hivi ana changamoto ya koo. Maji ya baridi sio kwamba tunayazuia kwa watoto wasitumie. Kinachotokea ni kwamba kama mtoto akitumia au kama mtu akitumia maji yakamletea shida ya koo, hasa hayo madonda koo, pale ndipo ambapo tunazuia mtoto huyu au huyu mtu asitumie hicho kitu. Lakini hatuna sababu ya kumzuia kutumia vitu vya baridi kama hapati changamoto hiyo. Magonjwa haya yanatibika na matibabu yamegawanyika sehemu kubwa mbili au tatu. Sehemu ya kwanza kuna ambayo ni ya ushauri, baada ya kumuona mteja wetu tukamsikiliza, kuna sehemu ambayo tunaweza kumshauri Na akaelewa. Lakini kuna sehemu ya pili inahusiana na matibabu yanayohusu dawa. Kwa kuna wakati tunatoa dawa kwa ajili ya changamoto hizo. Mfano hata kama ni madonda koo, anapokuja kwa mara ya kwanza yanaonesha kwamba yana hali ya uambukizo, ni lazima tumpatie dawa kwanza na tuje tumwangalie anaendeleaje. Kama itashindikana kwenye upande wa dawa, basi huwa tunafanya matibabu ya tatu ambayo ni matibabu ya upasuaji, operation.
Kwa mtu ambaye anayekereketwa, si ndio? Labda anapolala anaamka, matibabu yake huwa ni yapi?
Matibabu yake makubwa tunampatia kwanza ushauri, tunamwelekeza kwa nini hiyo dalili au kwa nini changamoto hiyo ameipata. Lakini anapewa ushauri na baada ya hapo tunampatia pia dawa na tunampa muda wa kuja kufuatilia na kuona maendeleo yake.
Kuna ujumbe hapa. Je, uvutaji wa ugoro unaweza kusababisha madonda ya koo? Anaitwa Mahona Mjika, yupo Mwalala Igunga.
Uvutaji wa ugoro au matumizi ya ugoro, sababu sidhani kama ugoro unavutwa, ila matumizi ya hiyo tumbaku maana ya ugoro hayawezi kusababisha madonda koo, isipokuwa yana hatari kubwa ya kupata saratani, na hasa saratani zinazotokea mdomoni na hata saratani zinazotokea kwenye koo.
Matumizi ya ugoro.
Kwa hiyo hilo ndo kubwa. Matumizi ya tumbaku kwa ujumla, iwe ni kuvuta sigara, iwe ni kutumia hiyo tumbaku kama umeweka kama ugoro, vyote vile vina vishawishi vikubwa vya mtu kupata saratani.